Kwamba watu wawili wamefariki kutokana na ugonjwa wa KALa-AZAR katika eneo la Logologo. Hii ni kaunti ya Marsabit, mtazamaji. Haya yanajiri huku watoto 12 wakipatikana na ugonjwa huo katika eneo lilo hilo. Ugonjwa huo unasababishwa na mdudu ajulikanaye kama sandfly, na iwapo mwathiriwa hatapata matibabu ya dharura basi huenda akaaga dunia. Wakazi wa eneo hilo wamehimizwa sasa kuwa makini kufuatia ongezeko la visa hivyo, wakati ambapo Kenya ilikuwa imejitahidi kukabiliana na ugonjwa huo uliosahaulika. Wakazi wa eneo hilo pia wanaitaka serikali kuwasaidia walioathirika na walio kwenye hatari ya kuambukizwa.
Ambayo imekataa kupona kabisa, ndio ilinifanya hata nikaenda baadaye kutafuta medication. So baada ya wiki 2 nikaona kwamba kulikuwa na severe headache ambayo haiwezi kapunguka kabisa, unasikia mpaka una sweat, ala baadaye temperature heat ikateremka mpaka kwa tumbo hapa, tumbo yote unasikia joto.
Tunataka kuwahimiza kama wako na dalili kama joto mwilini, kuumwa na kichwa, wasipuuze, waende kwa kliniki ama hospitali iliyoko karibu.